Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu, rafiki yangu unayenisikiliza. Nikusalimu kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana inanisaidia sasa, na tunaenda kujifunza jambo hili, ndoto au maono matano ya baraka zako zinaibiwa au zinaharibiwa kila wakati Mungu anapotaka kukubariki. Kumbuka kwenye maisha kila majira na wakati wake. Kuna majira yako ya baraka huenda yamefika, lakini kila majira yanapofika hakuna kinachotokea. Sasa lazima uchunguze, kuna ndoto huenda Mungu anakuonesha kwenye ulimwengu wa roho. Hizi ni baadhi tu, sio zote, ila nataka leo nikutolee mfano wa ndoto tano ambazo lazima uwe makini nazo. Pale unapoona zinatokea, basi jua kuna jambo haliendi sawa kwenye maisha yako ambalo unatakiwa upambane nalo, uliondoe ili baraka zako, au kuna kitu umefanya ambacho kimeondoa ile amani na ule uwezekano wa Mungu kuachilia kile kitu. Wengi duniani hapa tunakuwa Mungu anataka atubariki, lakini matendo yetu, maamuzi yetu, lakini pia muda mwingine njia yetu au watu wanaokuwa karibu yetu wanaweza kutupoteza, au sisi wenyewe tunaweza kujipoteza, au tunaweza kutotenda haki ya Mungu na kupoteza ile baraka ya Mungu, au kutofanya kile Mungu alichotuambia na kupoteza baraka za Mungu. Kitu cha kwanza au ndoto ya kwanza au maono ya kwanza utakayoyaona ni unapoona ndoto au maono unaibiwa mayai, au mayai yako yanavunjika, au unaona mayai yako yamekuwa mabovu, au ukiona kitu kama hichi, basi jua moja kwa moja Mungu anakujulisha kwamba kuna baraka mbele yako, lakini kuna vitu umefanya vimeharibu hizo baraka, au kuna maadui wanavunja hizo baraka. Kwa hiyo kuna kitu unatakiwa ufanye, au huenda kuna kitu ulifanya kikachukua hizo baraka, huenda kuna jambo ambalo ni la dhambi lisilompendeza Mungu umefanya. Sasa unachotakiwa ni kujichunguza, kujiangalia na kuwa tayari kuomba rehema, kujitakasa na kuhakikisha hakuna chochote kinachoweza kukutenga na upendo wa Kristo. Hivyo uzidi kusoma neno lake, kuomba na kujitakasa na kuwasaidia wahitaji. Lakini mbili ni ndoto unashangaa vocha zako zinadondoka kwenye maji machafu. Ulishawahi kuona ndotoni vocha yako zinadondoka, au unaona kwamba ulikuwa na fedha labda inatumbukia chooni? Ni nini uliwahi kuona kwenye maisha yako? Ukiona hivyo, basi jua baraka zako umezipoteza kwa kufanya jambo ambalo limepoteza zile baraka zako. Huenda ni sadaka umetoa kwa mtumishi asiye sahihi, au huenda umefanya jambo ambalo halimpendezi Mungu. Kwa ukifanya, ina maana Mungu atakuonesha umepoteza. Na ukiona umepoteza, ina maana unahakikisha unachunguza ni wapi ambapo umeenda kinyume na Mungu. Baada ya kukimbilia kwanza kuomba, jichunguze kwanza, jitafakari na jiulize hiyo ndoto ina maana gani na kwa nini Mungu kaileta na nini kinachoendelea kwenye maisha yako, au ni maamuzi gani uliwahi kufanya, umefanya au ulitaka kufanya ambayo yanaweza kuja kuleta uharibifu na upotevu huo. Lakini kitu cha tatu ni ndoto unashangaa unanunua jenereta au jenereta yako ni mbovu na unashangaa unahitaji pesa ya kuzidi tena kwenda kuitengeneza. Sasa kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuonyesha umepoteza baraka, au unashangaa umenunua gari mbovu au umenunua kitu chochote kibovu ambacho kinahitaji pia gharama kwenda kukitengeneza. Ina maana fedha yako au ulipowekeza au sadaka yako uliyoitoa mahali kwenye madhabahu fulani au kitu fulani ulichokifanya kwenye maisha yako, ina maana umeingia hasara. Sasa lazima uchunguze nini, maamuzi gani umefanya au vitu gani umefanya au kitu gani umenunua ambacho Mungu anakuonya ili uweze kujirekebisha na uweze kurudi kwenye misingi inayompendeza. Lakini ndoto ya nne au maono ya nne ni ndoto unapoona matunda yako yameibiwa au ni mabovu au yameoza. Ukiona hivyo moja kwa moja ni ishara ya kupoteza. Muda mwingine au unaona umeenda shambani unakuta tunda limeliwa au tunda limeoza au tunda limeharibiwa. Ina maana kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako unafanya ambavyo vinavunja baraka zako, vinaharibu baraka zako, vinateketeza baraka zako na vinafunga baraka zako. Kwa hiyo lazima uangalie ni nini unachofanya. Je, ni majira yako ya kubarikiwa? Lakini Mungu amekuonya juu ya jambo gani? Je, lile jambo alilokuonya umeshalishughulikia au bado hujalishughulikia? Kumbuka Mungu anaposema, anapotoa sauti yake kupitia ndoto, maono au sauti au kwa namna yoyote na usifanye, ya maana moja kwa moja jua kuna hasara yake. Kila neno unaloliona kwenye Biblia lina faida yake na hasara yake, kwamba ukilitimiza kuna baraka unapokea, ukiliasi kuna laana na hasara unapata. Kila neno kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu limethibitika. Kila neno unalolisoma kwenye Biblia unapolitimiza kwa hali na mali, kwa ukweli 100%, jua kuna baraka zile unazipokea. Lakini kila unapoliarifu neno lolote kwenye maandiko ya matakatifu ni kama unavunja katiba ya nchi au katiba ya Mungu. Mwisho wa mwisho jua kuna adhabu kwa yule anayevunja katiba au anaenda kinyume na sheria ya Bwana. Lakini tano na mwisho ni ndoto unatembea peku au uko uchi au unapita kwenye utelezi au unakuta kwamba ulikuwa maji yanatiririka, unakuta unaona unagusa kinyesi kwenye maji au unaona chura kwenye maji au unashangaa umesimama kwenye mwamba lakini nyoka anatokea anataka kukung'ata. Ina maana kuna vitu unaishi au vitu unafanya ambavyo havimpendezi, au mahindi lakini unaona kuna magunzi, au kuna kitu lakini unaona kimeoza, labda ni chakula kimeoza, unaona ni kitu kimeoza, basi jua moja kwa moja umekula au umefanya au umetembea kwenye njia ambayo isiyompendeza Mungu, kitu ambacho ni kichafu, kitu kisichofaa, kitu ambacho kinakuletea giza kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani ili tuweze kumpendeza Mungu ni pale ambapo tunakuwa makini. Maandiko yanasema, na yule atakayesikiliza sauti yangu kwa bidii na kufanya mambo ninayoyafanya, ndipo huyo atakuwa ni baraka, na huyo ndipo nitakayemtukuza kati ya mataifa. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari ule wa kuanzia mstari wa kwanza utagundua kitu cha ajabu sana. Kumbuka Mungu ni Mungu ambaye anataka kutubariki, lakini sana sasa wanadamu ni ngumu sana kuelewa sauti ya Mungu, na pia hata tusipoelewa sio wepesi kumuuliza Roho Mtakatifu atufafanulie au kuwa tayari kutafuta maarifa, na Mungu atupe hekima na maarifa na malaika wa kuweza kutusaidia kutafsiri hizo ndoto na maono na sauti ya Mungu, hata maandiko yenyewe. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kuyafanya maagizo yake yote na kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Unaona, juu ya mataifa yote. Kwa hiyo ili utukuke juu ya mataifa yote ni pale unaposikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Na hata kitabu cha Joshua mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 9 anazungumzia juu ya jambo hilo. Anasema hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe, sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitakupa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda. Sikiliza neno, akwambia angalia kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, upate kufanikiwa. Kwa hiyo kwa sasa unaweza kusema ile sheria aliyokuamuru Yesu Kristo kupitia neno lake, usiache kwenda kushoto au kulia. Na neno hilo liko wapi? Kwenye Biblia. Maneno yote ya kwenye Biblia yamehakikishwa, hususan ya Agano Jipya, uyazingatie na uyatimize na uyafanyie kazi. Na hata ya Agano la Kale, lakini kuna ambayo Bwana aliyafanyia marekebisho. Kwa marekebisho yale Bwana aliyoyafanya ni lazima pia uyazingatie kwa makini na kwa ukaribu. Ndio maana mstari wa 8 kitabu cha Joshua 8 anakwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwa hiyo kwa ulimwengu wa sasa sema Biblia hii isiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa kwenye hiyo Biblia takatifu, hususan Agano Jipya, na hapo ndipo utakapostawi sana. Na anakuambia, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako, kila uendako. Nawapenda in Jesus name. Shalom.